Mmeona show? Yanga yaweka rekodi mpya da Musonda muda wafika, yatia kibindoni mamilioni. Si mmeona? Hii ndiyo Yanga. Ni baadhi ya nyimbo zilizokuwa zikiimbwa na mashabiki wa Yanga wakati timu hiyo ikiandika rekodi mpya mbele ya TP Mazembe ya DR Congo. Yanga ilipata ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Wakongomani hao kwenye mechi ya kundi D ya Kombe la Shirikisho Afrika iliyopigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Huo ni ushindi wa kwanza kwa Yanga mbele ya Mazembe iliyocheza nao kundi moja hatua kama hiyo mwaka 2016 na kupasuka nje ndani, lakini jana Jumapili ilitembeza boli na kulipa kisasi na kutoka mkiani mwa kundi hadi nafasi ya pili ya msimamo. Kennedy Musonda ambaye hakumaliza pambano baada ya kuumia kipindi cha pili ndiye aliyemaliza mchezo kwa kufunga bao la kuongoza dakika ya 7 kisha kuasisi jingine lililowekwa kimiani na Mudathir Yahya alianzishwa kama namba 10 badala ya Stephane Aziz Ki aliyeingizwa kipindi cha pili. Mudathir alifunga dakika ya 12 kwa kubetua mpira juu ya kipa wa Mazembe Narcisse Nlende. Mudathir alifunga dakika ya 12 kwa kubetua mpira wa juu wa kipa wa Mazembe Narcisse Nlende. Mbali na muda, kocha Nabi alimwanzisha nahodha Bakari Mwamnyeto na kumhamisha Yannick Bangala eneo la kiungo, japo alionekana kufanya makosa mengi kabla ya kutolewa kipindi cha pili. Katika kipindi cha kwanza Yanga ilitawala mchezo japo kuingia kwa kiungo Mukoko Tonombe aliyewahi kukipiga Yanga baada ya Glody Likonza kuumia ilipunguza kasi. Kipindi cha pili Mazembe ilirudi kwa kasi kubwa na kuikimbiza Yanga na dakika ya 80 ilipata bao la kufutia machozi kupitia kwa Alex Ngonga kwa free kick. Dakika ya pili ya nyongeza baada ya 90 kutamatika, mtokea benchini Tuisila Kisinda alifunga bao la tatu akimalizia pasi ya Fiston Mayele na kuiwezesha Yanga kukomboa milioni 15 walizoahidiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambapo Rais Samia aliahidi kununua kila bao kwa milioni 5. Ushindi huo umeifanya Yanga kushika nafasi ya pili katika msimamo nyuma ya Monastir iliyotoka sare ya bao 1-1 na Real Bamako, na Mazembe iliyokuwa kinara imeshuka hadi nafasi ya tatu. Yanga sasa itaifuata Real Bamako wikendi hii. Vikosi vya Yanga jana ilikuwa hivi: Djigui Diarra, Juma Shaban, Joyce Lomalisa, Dickson Job, Bakari Mwamnyeto, Khalid Aucho, Jesus Moloko, Clement Mzize, Bakari Yannick Bangala, Mauya, Fiston Mayele, Mudathir Yahya, Tuisila Kisinda na Musonda pamoja na Stephane Aziz Ki. Kwa upande wa Mazembe ilikuwa hivi: Lend, Atibu, Isama, Mwape, Mundeko, Luzolo, Koume, Likonza, Mukoko, Bosu, Mwamba, Kinzumbi, Kitambala, Bea na Ngonga. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele na tupate taarifa mbalimbali za michezo mara tu zinapotoka.